Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Tunaingia kwenye busati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize majibu tuliyopata.
Tai si ya shingoni peke yake. Tai ni
Tai si ya shingoni tu, si kuna pia tai ndege.
Tai najua ni nyama, lakini sijui ni ya pande gani kwa mnyama.
Kuna tai ndege inaitwa tai.
Tai ni mnyama anayeishi porini.
Si hapa chini, anaendanga pia juu sana.
Yaani ni mnyama aina ya ndege.
Ati nini?
Ni aina ya ndege tu ya hizi zinapaa huku juu.
Anapaa huku angani na kula nyama huku juu.
Anaonekana kwa mito.
Tai ni aina ya mnyama.
Mfano wa kitu kama ndege.
Tai ni ndege mkubwa kuliko mwewe, anakula nyama.
Sana sana ubeba vifaranga.
Ndege.
Ni aina ya ndege mkubwa mwenye mdomo uliopinda kwenye ncha.
Ndege anayeruka juu.
Ehe. Wengi ni kama wamepata, lakini kuna hili swali ambalo Esther Kimathi amesema tai ni ndege kundi la mwewe ila si mwewe. Ndo hapo sasa, huyu tai ni nani haswa? Ni ndege yupi?
Kwanza tuanze tai kwa ndege, sio? Ni ndege, aina ya ndege ambaye kwa kweli hapatikani huko Afrika, anapatikana Marekani na anatumia jina hilo hilo na vulture. Eagle na vulture wanaitwa tai. Isipokuwa kwenye huyu tai sasa kuna mwingine ambaye anaitwa kipungu. Ni jamii ya mwewe ambao ni hawk, ambaye anafanana na mabaka mabaka hivi, spotted ray ama osprey, anaitwa kipungu. Kwa hivyo jamii ya huyo tai, lakini anaitwa kipungu kwa Kiswahili. Osprey ama spotted ray. Naam.
Na nadhani kwa maelezo, kwa sababu wakati mwingine hata wakati tunajifunza lugha unakwenda pia katika nyanja ya sayansi ili uweze kuelewa, kwa sababu ukiona wafafanuzi wa maswala ya ndege wanakuambia tai ni wanyama wala nyama ambao ni wakubwa, yani ni maelezo kwamba wanakuambia ni jamii na wako mbali mbali kama Bakari alivyokuwa anawataja na wengine hatuna
Carnivorous, herbivorous, carnivorous ni wagwizi. Wanyama wote wanaokula nyama wanaitwa wagwizi kwa Kiswahili.
Na pia ulikuwa na neno lingine la tai inayofungwa
Sawa sawa. Na kuna tai ambayo ni vazi hili wanalovaa watu shingoni. Kwa maana hiyo linaitwa tai au inaitwa ukosifunge. Inaitwa ukosifunge kwa sababu ukosi ni kola. Hii kola ya shati inaitwa ukosi. Kwa hivyo tai inayofungwa kwenye ukosi inaitwa ukosifunge.
Ehe.
Naam.
Sasa Munene, kuna pia hili neno lingine ambalo linatoa maelezo ya kutoa siri.
Kwa kweli kuna wengi ambao tumewaona runingani, na hata mimi nitakiri kwamba si mtu mzuri sana ukiniambia siri. Na niuma alafu natoa tu.
Yaani hana kaba ya ulimi.
Sina, ni kaba ya moyo. Kugubua mara nyingine unapata mtu anakuja na wakati mwingine ni siri hata ya kiserikali. Na umeona kuna watu ambao kwa kweli hata wanashikwa na ni makosa. Hata Marekani, kumbuka kuna ile jamaa alienda kujificha kwenye ubalozi kwa sababu alikwenda kutoa siri na amejifungia kule miaka mingi sana. Alitoa siri za serikali. Hicho kitendo ndo wanasema unagubua.
Lakini mtu anaitwa mgubuzi au gubuzi. Mtu ambaye ni mtoa siri, mbea.
Mimi ni mgubuzi lakini si mbea.
Haya. Ugonezi. Kuna ile neno lingine ugonezi.
Kwanza inatokana na jina gona. Gona katika mila za Kiafrika ama kwenye Kibantu ni kulala. Kwa maana hiyo kugonea ni kupata usingizi. Ugonezi ni ile tabia au hali ya mtu kutaka kutafsiri habari kwa kuzingatia ndoto. Jana umeota kama unapata gari, umenunua nyumba, lakini si kweli. Sasa unakutana mwenzako unamwambia, Munene, jana kwa kweli ninaona kama nitapata nyumba hivi karibuni. Akutapatie tafsiri ya ndoto yako.
Na huu usingizi mara nyingi kwa Kiingereza unalinganishwa na kale kanap. Umechoka. Leo ni siku ya Ijumaa, kazi ilianza mchana, wasema nipeni nusu saa tu. Unakwenda kwenye kijikona na unalala sana, lakini kwa muda mfupi Unasema nimegona.
unaota.
Lakini sasa afadhali.
Aha. Hebu tuingie sasa kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe, ambapo Munene atakuwa anapokezana maneno na Fatma kutoka Mombasa, kutoka Mombasani. Fatma, hujambo?
Sijambo.
Haya, Munene huyu hapa atakueleza, mtakuwa mnapokezana maneno yapi.
Okay, sawa.
Fatma, uko tayari?
Niko tayari bwana Munene.
Ajinyoshe kidogo. Haya, leo maneno yanayoanza na mi.
Yanayoanza na?
Na mi, kwa mfano mimba.
Okay.
Twende.
Haya, sawa.
Mimba.
Miba.
Miti.
Miwa.
Wewe. Michezo.
Mikokoteni.
Mingi.
Mito.
Miche.
Mizungu.
Mizizi.
Mikanju.
Mizengwe.
Miembe.
Mitaro.
Michungwa.
Sasa Fatma amefanya vizuri mpaka angetaja miti yote, mitunda yote angeitaja.
Fatma amejijosha kabisa, mipera, Karibu aseme midizi.
minazi.
Haya, tuko na Brian sasa. Brian, hujambo?
Sijambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Nakupigia kutoka Migori.
Aha, haya, Munene huyu hapa.
Haya, uko tayari?
Niko tayari.
Haya, maneno yanayoanza na mi.
Mimba.
Miti.
Michungwa.
Miche.
Mihadarati.
Mingi.
Mitaro.
Mizengwe.
Mikokoteni.
Mieleka.
Mieleka. Midabadwa.
Wewe Munene, naona wewe sasa umeanza kuwachanganya watazamaji na kicheko, ndo wasikushinde.
Aya, ni mzuri, lazima utafute njia moja ya kumtuliza yeye. Kwanza amekuja mara ya pili, kwa hivyo ametusikia.
Lakini nadhani kama anavyosema Roba mwelekezi wetu kwamba la leo lilikuwa rahisi sana. Hebu tuingie kwenye shairi letu la leo, Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, basi nimekutungia shairi viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Juzi tumejionea wabunge wakipigana, matusi tukasikia makonde wakalimana. Hapa tulipofikia inasikitisha sana, viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Hii ni hatari sana, Nuhu nasema ukweli. Wacheni kufarakana kwa hizo mbovu kauli. Wabunge mkikutana msifanye ufidhuli. Viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Watu kulima na ngumi tena katika mazishi, kisa ni huo ulimi na kauli za kizushi. Nisemayo si uvumi, mikogo ama uzushi. Viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Mnawafunza vibaya watoto wa nchi yetu, mmezidisha hekaya na mbwembwe kwa bunge letu. Hiyo ni tabia mbaya, mwaharibu sifa yetu. Viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Bora tuepuke vita vya mangumi na mateke, na mwenzako kumsuta mwisho huleta makeke. Haina haja kuteta, furahieni mcheke. Viongozi kupigana ni utovu wa nidhamu. Asanteni sana.
Na Bakari, kabla hatujamaliza, kuna swala ambalo ulizua.
Naam. Naam.
Kuna Lawrence Ng'ang'a hapa amenitumia ujumbe akasema umesahau kutueleza kwa nini samaki hafariki, anakufa.
Bila shaka unajua sifa za kufariki ni za viumbe ambao wako hai. Lakini sasa hawa wanaoishi majini hawawezi kufariki, lakini hufa. Na kufa ni kitu kinachokufa kibudu, kikifa hakipewe sifa na heshima.
Aha.
Maanake kuna kitu kinachoitwa kibudu au kiimba. Mtu akifa haitwi kiimba. Mtu akifa haitwi kibudu, anaitwa kiimba kwa sifa za binadamu. Lakini wanyama wengine na ndege wakifa wanaitwa vibudu. Ndio maana kitu ambacho hakichinjwi kikafa kinaitwa kibudu. Kwa hivyo samaki yupo kwenye sifa za kibudu, sio za kiimba.
Haya.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.